Mwanzo mlango wa 26, nitasoma maandiko mengi kidogo. Mwanzo mlango wa 26. Nitasoma ule mstari wa kwanza, nitaanzia hapo. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayashika maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, ni ndugu yangu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa kuwa alikuwa mzuri wa uso. Mstari wa 9. Abimeleki akamwita Isaka akisema, yumkini huyu ni mkewe, mbona ulisema ni ndugu yangu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hili uliotutendea? Labda mtu mmojawapo angelala na mke bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapanda mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina yalivyoitwa alivyoviita babaye. Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Mwanzo, mlango ule wa 26 kama tulivyosoma. Kichwa cha habari unaweza ukaweka vile ambavyo tutakavyokuwa tunaendelea kujifunza, lakini mimi nimeweka cha kuanzia kinasema, ukiona giza limezidi Jua mapambazuko yako karibu. Ukiliona giza limezidi, jua mapambazuko yako karibu. Msemo huu ni pamoja na misemo mingi ambayo ilisemwa zamani, lakini inawezekana isiwe na nguvu sana leo, kwa sababu misemo iliyosemwa wakati wetu tofauti wakati mwingine na kizazi wanaita Generation Z. Kuna misemo ilifanya vizuri kwetu isifanye vizuri kwao. Kwa mfano, sisi tuliambiwa mtaka cha uvunguni sharti ainame. Sisi kwenye wakati wetu mtaka cha uvunguni sharti ainame. Lakini Generation Z au kizazi chetu hiki cha sasa cha .com wanasema mtaka cha uvunguni ni kuinua kitanda. Badala ya kuinama, inua. Kwa nini uanze kupata shida? Inua tu, yeye mwenyewe atatoka. Wanasema aliyeko juu, aliyeko juu mngojee wapi? Chini. Lakini kizazi kipya cha Generation Z wanasema akiwa huko huko juu anaweza karukia kwenye helikopta. Kwa hiyo mfuate huko huko. Wanasema mvumilivu hula mbivu. Wanasema kizazi chetu si mara zote, ukivumilia sana unaweza kula vilivyo oza. Haya ni ya kwao. Mengine yana maana kulingana na wakati, kwa sababu ukisema ukiona giza limezidi, anasema watu wa TANESCO wamekata umeme. Nafikiri ndivyo, yani kwa mfano wala hapati shida. Ukiona giza limezidi, angalia mtaa wa pili. Kama ukiona mtaa wa pili, basi jua watu wa TANESCO wamefanyaje. Sasa naomba tu, ndio maana nikasema unikubali tu, mimi ni mtu wa umri ule wa zamani. Ukiona giza limezidi, sisi saa zetu tulikuwa tunatumia mwanga au majira. Miaka yetu wakati inasemwa misemo hii, jogoo alikuwa ndio saa ya kijiji. Wanakuuliza jogoo la ngapi hilo? Kaambia la pili, itakuwa ni saa 9 hii. Jogoo la ngapi hili, la ngapi? Itakuwa saa 10. Kwa hiyo ilikuwa tunakwenda katika nyakati hizo. Lakini pia mtu anayefanya kazi ya kukesha, aidha kwa kulinda au kusubiri chochote, huwa kuna giza, halafu linakuja giza zaidi, na lile giza zaidi huwa linamkatisha tamaa kama si mzoefu wa kukaa gizani. Lakini yule mtu ambaye amefanya kazi ya aidha askari, kukesha, kulinda, akiona kulikuwa na giza limezidi, anasema mapambazuko yako karibu. Sasa asubuhi hii ya leo tutakuwa tumeenda wote kwa vizazi vyote. Hata vijana wangu wa Mawelewele mtanielewa. Bwana sifiwe. Kwamba ukiona giza limezidi, jua mapambazuko yako karibu. Maana yake nini? Wakati unapitia kwenye jambo gumu, linapokuwa gumu zaidi, jua kuna Bwana anakwenda kufanya kitu. Unapokutana umemwomba kwa ajili ya mke au mume au mtoto, ukaona usumbufu umekuwa mkubwa, jua mapambazuko yanafanyaje? Yamekaribia. Unapokuwa na deni mpaka watu wanatishia kukupeleka kwenye vituo vya usuluhishi au popote pale, jua mapambazuko yamefanyaje? Yamekaribia. Unapokuja kukuta sasa tatizo limezidi katika afya, wakati huo jua ndio Bwana anakwenda kufanya kitu. Unapokuwa umekaa kwenye mlango mzuri ukiomba sadaka kwa muda mrefu, na Yesu katika miaka yake mitatu Na nusu amepita pale, lakini hakufanya chochote kwa yule mwombaji, jua hiyo kazi ameikasimu kwa mwingine, kwamba Yesu ameona kwamba sitazimaliza zote. Tumesoma habari inayomhusu Isaka. Isaka na Ibrahimu kuna baadhi ya mambo wanarandana au wanafanana. Miongoni mwa mambo wanayofanana ni njaa. Wakati wa Ibrahimu ilitokea njaa mara mbili, njaa kali kubwa. Njaa ya kwanza ilitokea katika mlango ule wa 12. Ibrahimu akaenda Misri kwa ajili ya kukimbilia ahifadhi uhai wake. Njaa ya pili ilitokea kwa Ibrahimu baba yake, mlango wa 20, akaenda kwa Abimeleki, ambaye pia tumesoma habari hapa, habari ya Abimeleki. Usichanganywe juu ya mlango wa 12 na mlango wa 26. Mlango wa 12 na mlango wa 6 pana tofauti kama ya miaka 80. Sasa huyu wa kwanza tunamuona amekutana na Abimeleki ambaye ni baba, anaitwa Ibrahim. Wakati huo hata Isaka hajazaliwa. Mlango wa 26 tumerudi tena Abimeleki. Wote ni Gerari. Lisikushangaze neno Abimeleki. Neno Abimeleki halina tofauti na neno Farao. Abimeleki sio jina la mtu, ni cheo, mfalme au mtawala. Na Farao pia sio jina, ni cheo. Wewe kama unataka kujua ni Farao yupi, ndipo unaweza ukajua nyakati za huyu alikuwa Farao anaitwa Ramesses, au alikuwa anaitwa Farao namna. Kwa hiyo mafarao ni kama vile tunavyoweza tukasema rais. Kwa mfano tungelisema kwamba mwaka 65 babu yake wa fulani alikutana na rais wa Tanzania. Halafu baadaye nakutaja mjukuu, naambia mwaka 2024 akakutana na rais. Sasa mtu asiyejua rais anasema sasa rais huyu alitawala muda mrefu sana. Kwa hiyo Abimeleki ni jina la cheo, Farao ni jina la cheo. Bwana sifiwe. Lakini kuna mambo yanataka kufanana. Tunamuona Isaka alikutana na njaa, Ibrahimu alikutana na njaa. Na huyu mwandishi anasema ile njaa ni njaa mbali na ile njaa ya wakati wa Ibrahimu. Njaa, wote tunafahamu neno njaa. Njaa hii inatokana na nini? Njaa hii inatokana na jiografia ya uumbaji wa nchi ile ya Kanaani. Nchi ya Kanaani inategemea mvua, wakati nchi ya Misri haitegemei mvua, inategemea mto wa Naili. Utaona nchi ya Misri haihitaji kuwa na njaa njaa sana. Unaona njaa zote zikitokea wanaenda Misri au wanaenda Gerari. Watumishi wa Mungu, njaa ikitokea usimlaumu Mungu. Nimeziona njaa zote zilizotokea huwa zina manufaa. Njaa iliyotokea wakati wa Ibrahimu, wakati alipokuwa ameenda Misri, kuna vitu viwili vya baraka na balaa vilitokea. Kwanza, alipoenda Misri, miaka aliyokaa Misri Bwana alimzidisha. Wakati anarudi, alirudi na vitu zaidi. Ukiona Mungu ameruhusu ukame kwenye biashara yako, ameruhusu matatizo kwenye ndoa yako, ameruhusu changamoto kazini kwako, Ameruhusu changamoto kwenye familia yako, basi usizipuuze. Mwambie Bwana huwa haruhusu mkasa usio na faida. Bwana huwa haruhusu changamoto ambayo haitaleta faida. Tunaona hapa Ibrahimu alivyoenda kule, alirudi amebarikiwa. Na Ibrahimu alipoenda tena kwa Abimeleki, ule mlango wa 20, tunamwona Ibrahimu akawa mtu aliyebarikiwa. Lakini sasa tumesoma habari ya njaa hii. Na njaa hii ndio tutakayoiangalia zaidi, kwa sababu kwa hii ndio ambapo ujumbe wetu upo. Kwanza maandiko yanasema njaa kubwa. Tafsiri nyingine kwenye maneno yale kubwa, njaa sio kama ile ya wakati wa Ibrahimu. Tafsiri nyingine imesema njaa hii ilikuwa ni kubwa kuliko njaa ya wakati wa Ibrahimu. Watumishi wa Mungu, mchana huu wa leo, Biblia inasema tumeitwa pia wakati mwingine hata kuteseka kwa ajili ya Kristo. Lakini tumeitwa ili tumuone Mungu akifanya mambo gani makubwa katika maisha yetu. Hakuna asiyependa nyakati za baraka. Hakuna asiyefurahia nyakati za baraka. Unashangaa hata hali ya hewa ni ya baraka. Unajua wakati wa baraka kila jambo linaenda vizuri. Maji yananyweka, maziwa yananyweka, chakula kinalika. Ni wakati wa baraka. Kuna wakati ambapo unapitia nyakati ngumu, kila kitu hakiliki. Wanaambia tukuletee hiki, hapana. Tukuletee hiki, hapana. Sasa naomba na wewe muuguzaji wa miaka hii, wazee wetu waliotuuguza na sisi tuliouguzwa ni tofauti na wauguzaji wa leo. Muuguzaji wa leo ukimwambia tupatie uji, kaambia hapana, hebu rudisha nyumbani. Tukule tu nini wali, rudisha nyumbani. Hapana, rudisha nyumbani. Kumbe ni mtu wa kizamani kama mimi, nataka bembelezo mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo mnapouguza leo msiwe mnauguza, hebu hata wakati mwingine anza kufanyaje? Mwambie Bwana, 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 Bwana. Sisi kule Dodoma tulikuwa tukiona mtu unalazimisha, ukiona mpaka amegoma tunavunja mpaka jino. Hapo ndio naanza kunyesha pale. Baadaye tukasema sasa kwa nini tusubiri mpaka mtu mgonjwa? Tuwe tunayaondoa mapema. Ili akiugua tuwe tunafanyaje? Tunajinyweshea pale. Sasa leo ninaomba mtu wa Mungu mbembeleze mgonjwa. Mgonjwa huwa akili yake sio nzuri. Mgonjwa huwa anapenda kubembelezwa. Na bahati mbaya watoto wa mwishoni mwishoni kama akina sisi, yaani tunapenda angalau kukubembelezwa. Na tunataka ami siri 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 siri. Alafu naambia kula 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 na kula basi. Sasa ukikutana na watu ambao leo hamjaandaliwa, binti zangu ambao hamjaandaliwa kwenye chama cha kina mama, wakati wa kuuguza ndio unanenepa kwa sababu sawa chips ule siri jaza nini hiyo jaza, bado unakuta muuguzaji amenenepa. Samani sio ninyi hapa, ninyi hapa hamna sifa hizo, ila nazungumza jifunze kumuuguza mgonjwa kizamani. Kizamani hata karibu tule huwa kwa maagizo ya kwangu sijajua mzee Wagile, lakini wote katika ukikaribishwa ya kwanza huwa hatunawi mikono, ya pili hatunawi mikono, ya tatu hatunawi mikono, ya nne basi basi unaanza basi basi unangojea na ya tatu na ya nne. Lakini leo karibu tule unakuta shauri yako bwana, si ndio tunakula hapa. Sasa sisi wa kizamani mnatutendea haki, mnatunyanyapaa. Ni matendo ya ukatili kwa watu wa miaka mingi. Bembeleza bembeleza kidogo, mwambie kidogo hivyo hivyo hivyo, baadaye unamwambia, afu anauliza Kuna kalimao, ukamwambia limao halipatikani. Mwambie tu tafuta. Mmeweka na kapilipili kwa mbali. Kaambia hey, wa zamani. Generation Z kwanza hakaribishwi. Yeye anajikaribisha tu, anafika tu pale na nao. Alafu utaanza kuona mnapomtazama usoni anasema wananitazama wananiambiaje hapo. Kwa hiyo kuna vitu vya aina hiyo. Bwana asifiwe. Lakini sasa kuna njaa. Hii njaa inatokana na jiografia ya mahali. Kumbe na wewe unatakiwa ufahamu jiografia yako. Mambo haya huwa yanatokea wakati gani? Nikifanya nini jiografia inabadilika? Nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikifanya hivi, mambo yatakuwa hivi. Nikifanya hivi, nikifanya hivi, njaa kubwa itatokea. Sasa huyu anaitwa Isaka, anajua baba yake kuna njaa mbili zimempata. Na ile njaa anapata taarifa. Ni vizuri ujue njaa inaweza ikaanguka kazini kwako. Wakati gani? Wakati mwingine umeanza kuchelewa kazini. Kila siku wewe ni wa kuchelewa, mstari mwekundu. Bahati mbaya sasa hivi nchi yetu imeendelea sana, sio mstari mwekundu. Nimeenda kuna baadhi ya mahali unapoingia wanakuambia ubonye, weke fingerprint hapa. Hii ndio inayokueleza. Sasa ile kidole lile ndio linaloonyesha. Na kuna mtu kazi yake anashinda na nani wachelewaji. Ndipo unaanza kusema bosi wangu alianza kuwa mkali alipoanza kuziona fingerprint zangu ni saa 2 kasoro. Kuchelewa inaweza kuwa ni jiografia yako ya mambo kuto kukuendea vizuri. Kwa hiyo ni vizuri tunamuona huyu anayeitwa Isaka. Maandiko yanamsemaje? Njaa imetokea, na ile njaa imetokea ni kubwa kuliko njaa iliyotokea nyakati za siku za Ibrahimu. Tunamuona huyu, jambo la kwanza tunaona inawezekana alikuwa na wazo la kukimbilia Misri. Ukiangalia vizuri, wazo lake lilikuwa ni kukimbilia Misri. Lakini anapotoka pale, anapoenda Gerari, bado hajawa na ni Mungu au sio Mungu anayeniambia niende Misri. Kwa nini Misri ni tofauti na Gerari? Gerari kwanza ni jirani tu, lakini Misri kule kuna baraka zaidi. Misri ni eneo lenye mto wa Naili unamwagilia kule. Misri ukisoma, ukiacha ile njaa ya miaka 7, Misri haina sifa za njaa. Misri huwa hawaendi kutafuta vyakula kwingine, ila watu wote wanakuja Misri. Lakini tunamuona safari hii Mungu njia zake sio njia zako, mawazo yake si mawazo yako. Si kila njia ya tatizo ataitumia ya mwaka jana. Sio kila tatizo atalitumia kwa njia ya kumuuliza mwenzangu, ulipokuwa hivi ilikuwaje? Nilifunga na kuomba. Kuna njia nyingine inaweza kuwa sio kufunga na kuomba. Njia nyingine inaweza kawa ni kurudi kutengeneza njia. Sasa njaa kali imetokea. Maandiko yanasema sio kama ile. Kuna kitu ambacho mimi nilipokuwa nikisoma andiko hapa, kuna kitu kimenigusa ambacho hakikuwepo kwenye ujumbe, lakini kwa sababu kilinigusa nikushirikishe na wewe pale kiliponigusa. Udhaifu wa Ibrahimu umehamia kwa Isaka. Ibrahimu ameenda huko Misri, amesema huyu ni dada yangu. Nafikiri wote tumeshawahi kupasoma hapo. Tena mlango wa 20 ameenda Gerari kwa Abimeleki, anaeleza hivyo hivyo.
Sasa na mtoto wake miaka 80 imepita, naye uongo ni ule ule. Kwangu mimi nilipokuwa peke yangu na tafakari kabla sijapata ujumbe kama rasmi ni kwa ajili ya kanisa, nikaona ni nzuri kama mtu mmoja aliandika kitabu nafikiri cha Hagai, zitafakarini njia zenu. Nikagundua kumbe kuna vitu vingine vya kuvitafakari, vitu vinavyofuatilia maisha yako, udhaifu nao kusogelea sogelea. Ni afadhali uambie udhaifu ule ukomee kwako, usiendelee kusumbua wengine, kwa sababu uliposumbua wazazi wako waliumizwa na usumbufu wako. Sasa ni vizuri wakati mwingine mwambie Mungu, nimewaumiza wazazi wangu kupitia jambo fulani katika uvulana wangu. Nimewaumiza wazazi wangu kupitia jambo fulani katika usichana wangu. Nimemuumiza mwajili wangu hivyo hivyo na kadhalika. Mwambie Mungu, na yale maumivu naomba yakomee kwangu, yasiendelee tena. Yakomee kwangu, yasiendelee. Gharamia kwa gharama kubwa. Angalia Yakobo anadanganya. Yeye anadanganywa mara 10. Ni kweli sio kweli? Kasome kwenye Biblia. Biblia inasema Yakobo akadanganya akapata haki ya uzaliwa wa kwanza. Lakini soma Yakobo amevuka mto akiwa na fimbo yake. Hajui amepanda chochote apandacho mtu, Biblia inasemaje atafanyaje? Ni mimi nazungumza au maandiko? Chochote apandacho mtu atafanyaje? Atavuna. Tunamuona kapanda kudanganya kaka yake, kavaa mpaka manyoya akamchinja, mpaka mwanakondoo kubadilisha maumbile yake ya kuonekana habari ya mikono yake. Katengeneza mpaka perfume ya kuonyesha jasho la Esau. Kajaribu kuigiza mpaka sauti. Kumbe ni mbegu anazipanda. Baada ya kuzipanda zile mbegu, tunamuona Biblia inasema akaondoka, akaenda anamkimbia, lakini anakimbia na mbegu za uharibifu. Mwaka huu mwambie Bwana ziharibu mbegu mbaya, akuanzishie mbegu njema. Bwana anzishe mbegu za kizazi chako za zilizopita, mwambie inatosha. Mbona hata sasa hivi kuna mbegu hizi mnazo za hybrid hazirudii kupanda? Ni kweli sio kweli? Na wewe zibadilishe zile mbegu za uovu, zifanye ni hybrid, zikiota hazizai tena vizuri. Mwambie Mungu azigeuze. Mambo tu ambayo yatakiwa yaende kwa nguvu ni yale mambo ya baraka. Mchezo uliochezeka kwa Labani, mpaka unasema Labani yukoje? Halafu namuita Yakobo mjinga kiwango gani? Umeletewa mtu mpaka asubuhi humtazami. Hebu tueleze jamani, pata picha tu nzuri. Tangu jioni mpaka asubuhi humfahamu huyu ni Lea. Ukipanda udanganyifu, mbegu ya udanganyifu inakupiga ganzi, humuoni Lea. Unamuona tu kama ni Raheli. Asubuhi anazungumza, mmenitenda nini? Mmenitenda nini? Anasema unalotaka kutenda tendea wengine. Mungu alikuwa na njia ya kumbariki Yakobo bila uongo. Bado angelimsubiri, alikuwa na wakati wa kumbariki. Acha kurukia baraka kabla ya wakati. Msubiri Bwana, baraka zinazokwenda kwa wakati ni tamu na zina ladha.
Labani anamwambia Bwana, tuliona huyu ni mkubwa, hajalaniwa, yani hatuwezi tukamuoza huyu. Akasema maandiko yanazungumza, Yakobo akimtazama, unajua mtu usiyempenda humpendi tu. Anasema namuona analia wakati anacheka. Anasema yani analialia tu, macho yake sijui yakoje. Nataka nizungumze, macho ni mazuri kwa yule ambaye ni wa kwako. Ambaye si wa kwako naona unalia. Na ndio maana mimi wanasema hata unapomsifu mkeo mjisifie wewe, kwangu mimi wewe ndiye mzuri. Lakini wenzako wanasema hivi ulimuonea wapi? Wewe ndiye kusema huyu ndiye mwenyewe dunia nzima hii, mimi sijawahi kuona mtu mwingine. Wengine basi ingekuwa tungelikupatia na miwani ufanyaje? Uvae. Lakini twende na habari yetu. Haikuishia hapo. Udanganyifu kaendelea. Kipimo cha kujaa, kushindilia. Mwandishi, nafikiri mwandishi ni Luka, anasema kauzeni vitu mtoe nini? Sadaka. Halafu anasema kipimo kile kile mnachofanyaje? Mnachopima mtafanyaje? Mtarudishiwa kwa kujaza, kushindilia na kusukasuka. Sasa amekuja wakati wa kondoo. Wenye mamilia wanamwambia, wanabadilisha, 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 wanabadilisha. Mbaya kuliko zote, Labani anawafuata. Ikawa dhambi imehamia mpaka kwa wakeze. Labani anawafuata, wametoroka na miungu yake migeni. Amefika anasema hivi, Yakobo, nasema anamwambia Yakobo, akasema yeye, kwa nini umetoroka? Sungeliniacha ni wabusu wanangu na wajukuu zangu ni waruhusu. Kwa nini umetoroka? Huko nyuma siku moja kabla ya kukufikia, Mungu wako amenitokea, ameniambia nisiseme na wewe habari ya shari, ya heri wala shari, maana wewe ni mbarikiwa. Lakini imekuwaje mpaka mmeiba miungu yangu? Yakobo anashtuka. Hakuna hapa Mungu hapa. Kumbe na mkewe Raheli kaiba. Habari za kutafiti na Raheli alikuwa naye, sijajua hapa ni mbaya. Kumbe unaweza ukarithi dhambi ya mumeo, si ndio jamani? Samani, yani hapo naomba nielewe vizuri. Anaongopa omba kidogo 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 kidogo, baadaye hivyo. Sasa tunamwona na Raheli kaiba, kafanya uongo wa kistaarabu, yani wa kistadi, yani uongo uliosoma. Baadaye wamekuwa hivyo. Ni kweli kabisa, mkikaa kwenye ndoa kwa muda mrefu, kuna mazuri mnaweza mkaigana na kuna mabaya mnaweza mkayaigana. Kwa hiyo mwambie wewe mama, wewe baba, uwe sababu ya matengenezo ya udhaifu ulioko kwa mke wako. Na wewe mama uwe miongoni mwa watengeneza udhaifu ulioko kule. Sasa tukio limetokea. Sijajua kama ni kweli. Sijajua kama ni kweli kwa sababu hizi huwa ni hadithi za kusimuliana. Sijajua ni nani walioana au yani kuoana kama vile mimi na mama hapa. Tulipooana sasa, si unajua ile honeymoon ile, wote mnakuwa jikoni. Baada ya kuwa jikoni, baba kanunua nini? Akasema ngoja tu, alikuwa anakula huko mitaani. Sasa anasema hii nusu kilo tukafanyaje? Ikaliwe nyumbani. Wakawa wanaongea wanaongea wanaongea. Wakati wanaongea ghafla, sijajua ni simu. Baba akatoka, akaona kuna sijui kitu kinamwita huko, akatoka, anatoka, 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 akaenda wapi huko. Mama akiwa kule anaangalia baba yupo, hayupo, baba yupo. Akachungulia hizi maji ya kwanza yamefanyaje? Yametoka. Hii ngoja. Akaamua kuchukua nyama moja la moto, anatoka na akazungukia nyuma ya wapi? Ya nyumba. Na baba naye amemaliza kule, anarudi tena, anaona hakuna mama hapa. Naye akasema mpaka hivi, naye kalichukua. Huyu alizungukia huku na huyu sasa wanakutana hapa. Sasa wanapokutana Sasa nani amwambie? Hebu sema nani amkanye? Baba anamwambia we, na mama anasema we. We. Huku anaendelea, hawezi kudondosha. Kwa hiyo ni vizuri kama kuna udhaifu tengeneza nini? Msivumiliane. Mweleze hiki kitu hakifai. Kuna makosa mengine unayoweza kumwambia mwenzio, anaweza asifurahi wiki zima, lakini ameshapata dawa. Atakapoanza kukunjuka, dawa inaendelea kutembea, tatizo limeisha. Sasa tunaona juu ya Ibrahimu, tunaona juu ya Isaka, Isaka lile lile na Yakobo lile lile. Mwezi huu wa pili fanya orodhesha mali, rasilimali nzuri na mbaya ulizonazo za rohoni, za wakati wa uvulana, za wakati wa usichana. Baada ya hapo mwambie Bwana Mungu, ninahitaji, sihitaji hii mbegu iende kwa vijukuu na vitukuu na vitukuu, iishie hapa hapa. Bwana, anza na jambo jipya. Hatusomi baada ya hapo nini kimetokea. Inawezekana, hii inawezekana. Yakobo alisikitika, alilia. Ukisoma ana ajenda ya kukutana na ndugu yake Esau. Wakati ana ajenda ya kukutana na Esau, anakumbuka uongo aliyomwelezea Esau, anakumbuka madhara aliyomwelezea Esau. Amekuja na sadaka za kumwambia kaka, tumalize tofauti zetu. Ba kaka, nina mtubu kwa ajili ya udanganyifu, lakini Mungu amenibariki. Ukisoma vizuri pale unamkuta mpaka Bwana anamwambia uitwi Yakobo tena, unaitwa Israeli. Umeshindana na wanadamu, umewashinda. Umeshindana na mimi Mungu nimeruhusu uwe kama umenishinda. Watumishi wa Mungu, mwambie Mungu aharibu mbegu mbaya. Mwambie Mungu aharibu mbegu au kila kitu ambacho kitaharibu ukoo au uzao. Baada ya hapo tunasoma maandiko yanasema hivi. Wakati huyu anamwambia usiende, Bwana ameambia usitelemke kwenda Misri, alikubali. Nirudie tena na kwako, uwe makini sana na Mungu wako. Narudia tena, uwe makini na Mungu wako. Kwa nini nasema uwe makini na Mungu wako? Tumezoea Mungu aseme na watu waje kutuambia. Tumezoea watu wa Bwana aseme nao, halafu aseme nilikuwa nataka kupanda gari nikakuta nimezuiwa sikupanda. Amen, tunapiga makofi. Lakini mwaka huu ni mwaka ambao uwe na uzoefu na Mungu wako. Aseme na wewe utoke mahali ulipo. Kuna baraka zote za kimungu haitakuja mpaka umesikia Mungu amesema. Kuna ufunguo wa kukutoa mahali. Kuna ufunguo wa kufungua mlango wako. Na kwa sababu hiyo Bwana anataka aseme na wewe, akukute, aongee na wewe, ahojiane na wewe. Isaka ameambiwa usishuke wapi? Misri, nenda Gerari kwa Abimeleki. Biblia inasema akaenda. Alivyoenda kwa Abimeleki, tumeshamaliza kwenye tatizo la baba yake la Ibrahimu, akafika anaanza kuzungumza. Afadhali ya Ibrahimu alisema nusu, nusu ukweli na nusu uongo. Akasema huyu Sarai ni dada yangu, lakini hakimaanisha hakuwa na maanisha, alikuwa yani anavugavuga. Lakini huyu anasema ni ndugu, na huyu ukiangalia ni Rebeka na Isaka ni mtu na binamu zake. Lakini turudi kwenye eneo, tunamuona Bwana alipompeleka pale, maandiko yanasema akakaa huko. Lakini kwa nini tunamuona Bwana Mungu amempeleka Isaka Gerari? Ukisoma habari zake anasema ni kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu. Hebu tengeneza mtaji utakao kwenda mpaka kwa watoto wako. Tengeneza mtaji huo. Anasema ni kwa sababu baba yako alifanyaje? Alitii. Kwa hiyo tunamuona Mungu anafanya kwa Yakobo. Ukitazama Yakobo hapa hajawa mkamilifu sana kwenye mambo ya kiroho. Ukiangalia hapa ni muongo muongo. Ukiangalia hapa ni mdanganyifu mdanganyifu. Lakini Bwana Mungu wakati huu anajua kuna wakati atakapotumika kumshepu na kusimama ili awe Mungu ya Yakobo. Lakini anasema kwa sababu watumishi wa Mungu tuendelee kumpenda Yesu. Tuendelee kuzijenga tabia za kimungu. Hata kama kuna mambo mengi, lakini watoto waokote hata kitu kimoja. Waokote leo na sasa, mwaka jana na kurudi huko nyuma, yani Januari, kabla hatujaanza Januari hii. Kuna baadhi ya vitu hutakiwi uvuke navyo mwaka huu. Vibaya kwenye ndoa yako, vibaya kwa watoto wako. Kwa mfano, ukishakaa na watoto wako unaongea nini? Wewe baba na mama na watoto na wajukuu mmekaa mnaongea nini? Mwaka jana mngeliweza mkaongea hata mambo mapungufu ya kanisani. Mwaka jana mngeliweza mkazungumza, mimi pale kanisani, mimi mzee ni fulani na fulani na fulani. Wengine anakuja na mtoto wa kwanza, mimi huyo wa kwanza, mimi na hapa, mimi wa kwangu huyu. Kwa hiyo mnakuta yani kazi yako mnakuwa kama vile mnachambua karanga, au mnakuwa kama mnamenya njegele. Kuna familia nyingine nyakati za jioni wanamenya njegele, yani washirika hapa ni njegele watupu. Wanamchukua mama fweni wanamenya, wanatupa kwenye bakuli. Wanachukua chukua mbwilo wanatupa pale. Wanachukua chukua wanawamenya menya. Sasa wanasema humu mna maharage, kuna njegele, tufanye, weka na magadi ili vyote vive pamoja. Sasa kumbuka, dhambi ile inakuwa ni dhambi ya familia. Ni dhambi inayokuwa inatesa familia. Dhambi ya usengenyaji, dhambi ya udakuzi, dhambi inakuwemo humo ndani. Sasa hao watoto wao wanajua ni tabia, ndivyo tulivyoitwa. Kinachokuja kutokea ni hivi: siku ambapo mtoto wangu, mtoto wako, watoto wetu watakapotaka kumpata Mungu wa kweli, wanasema sitakwenda na kuabudu mama, sitakwenda na kuabudu baba, sitakwenda, sitakwenda, kwa sababu mbona mimi sijaoka tulikuwa nao hapa tunafanya hayo. Hebu mwaka huu kaeni myazungumze mema. Kaeni zungumzeni mambo ya mema ya ukoo wenu. Mbona ukoo wenu na mambo mema mazuri? Bwana sifiwe. Mbona kabila lenu lina mambo mengi mazuri? Lina mambo mengi mazuri, lakini tafuteni kuongea mazuri. Pandeni mazuri, mbegu mbaya ziondoeni. Tunaona habari ya Isaka, ya huyu anaitwa Yakobo, na baadaye tunamuona Mungu anambadilisha, anaitwa Israeli. Kabla ya Bwana kumtengeneza na kumfanyia hivyo Israeli, huyu Yakobo ukisoma eneo jingine unaona amefikia mahali anashawishika, anaambia sasa tunataka kuwa na Mungu wa kweli. Enyi wake zangu leteni miungu migeni. Enyi watoto wangu leteni miungu migeni. Enyi leteni miungu migeni. Tunamuona Yakobo amefikia mahali anasema tunamhitaji Mungu kama alivyosema kwenye kitabu cha Ezekieli, nitaondoa moyo wa jiwe, nitaondoa na roho ya jiwe na kuweka moyo na roho ya nyama. Tunaona umefika wakati wa ukarabati. Bwana amechukua kibali kwa Mungu cha ukarabati.
Wakakusanya miungu, wakakusanya miungu. Sijalishika vizuri lile andiko, lakini lile andiko alipokusanya miungu yote, ndipo kwa mara ya kwanza Yakobo naye anashangaa, hiki nini tena? Kaambia, si kile alichokuja kukitafuta baba, kile alichosema nilikuwa nimekificha, nimeendelea kutembea nacho. Maandiko yanasema wakachimba wakaifukia hapo. Na tena hakuchimba akivifukia wakiona, walimkabidhi lile lundo la miungu migeni ili wasirudi wakashawishika. Akaenda kuchimba shimo refu, akaamua kufukia. Alipofukia, ukiendelea kusoma pale, Mungu akaanza kusema naye wazi wazi. Orodhesha ya miungu migeni ulionayo, vitu vinavyosababisha na kudhoofisha safari yako ya kwenda mbinguni, orodhesha, viondoe. Mwaka huu Mungu anataka kutubariki. Mwaka huu anataka kutubadilisha. Mwaka huu anataka kututoa kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Biblia inaeleza hivyo. Sasa turudi kwenye eneo. Maandiko yanasema hivi, nitakuwa pamoja na wewe. Hili ni jambo la ajabu ambalo Mungu alizungumza kwa huyu. Mstari ule wa 3, wa 4 na wa 5, maandiko yanasema hivi. Wa 3 unasema, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakufanya imara, nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitazidisha. Tuishie kwanza hapo. Tunaona kumbe njaa ilikuwa na sababu. Ile njaa haikuwa njaa tu. Ile njaa ilikuwa ni njaa ya kumfanya atoke, atembee, aondoke, mawazo yake yasiwe maeneo ya eneo moja, atoke. Kwa hiyo Mungu anamtoa. Lakini wakati anamtoa anamwambia hivi, huku nitakuwa pamoja na wewe. Sasa taarifa nilizonazo, kule ulikokuwa ni kwako na huku ni kwako, lakini nataka nikueleze, na si hivyo tu, na uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Watumishi wa Mungu, kuna wakati mwingine majaribu yatakuleta ili kutanua akili yako. Akili ikilalalala, Bwana analeta majaribu. Akili ikichoka choka analeta shida. Ndio maana wakati mwingine akiona umeizoea sana ile nyumba ya kupanga, anainua ujeuri wa mama mwenye nyumba mpaka unachoka. Unasalimia habari gani? Habari gani? Yaani unasema habari gani? Kodi. Habari gani? Yaani mnaanika sana nguo hapa. Habari gani? Yaani yeye hivyo. Kumbe wewe unasema jamani Mungu, mpaka unakuja na kwa mchungaji Bwana. Yaani mama mwenye nyumba amekuwa mkali. Kumbe Mungu amemweka ukali ili kupanua akili. Kuvuta. Unajua watu wanasema rubber band. Rubber band ni vimpira wanavyofungia hela. Sijajua, nafikiri wote tunavifahamu. Rubber band ile iwe ya thamani, lazima uikunje mara ya kwanza. Unaangalia imeshika vizuri, unakunja mara ya pili. Imeshika vizuri, unakunja mpaka unakuja kumbe unakunja kama manati. Hapo ndio unasema imefanyaje? Imeshika vizuri. Na ndivyo hivyo hivyo na Mungu naye Bwana rubber band. Anakufunga kama unakuta kodi. Yaani magumu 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 magumu. Nasema mimi narudi zangu kijijini. Hakuna kurudi kijijini, ni rubber band inavutwa tu. Ni rubber band inavutwa, usiondoke. Usiseme Bwana mimi kutoka unaenda. Sema hapa Bwana niko tayari. Naenda Gerari kama alivyoenda Isaka. Nikienda Gerari sifi huko. Gerari ninaongezewa mahali pa kumiliki. Gerari naongezewa viwango vya kuwaza. Nilikuwa nawaza ndani ya box, lakini sasa naweza nikawaza na kutazama hata nje ya box. Kuna wakati mwaka huu atakuletea uchache wa mvua.
Kuna wakati kuna njaa itatokea. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukugonganisha na rafiki yako. Anakugonganisha kabisa kabisa, halafu hamsalimiani. Muulize Mungu kusudi gani? Yumkini kuna baraka zingine hawezi kukubariki mpaka umeachana na huyu. Ni lazima. Bila hivyo huwezi. Kwa sababu kuna marafiki, yani wanafiki ni wengi. Mnadanganyana sana. Tulikuwa tumeenda Israeli wakati ule. Sasa sitamtaja yule mzee wangu ambaye nilikuwa nimekabidhiwa tuwe naye. Akaniambia bwana, sasa tulikuwa sasa tuko kwenye eneo la Yerusalemu, sasa kuna nunua vizawadi vya kurudi navyo huko. Wakati tunaangalia hivi, tukaiona t-shirt moja ilikuwa ni ya blue bahari. Na ndio ilikuwa peke yake hiyo. Ilivyokuwa peke yake hiyo, tunaona sasa mimi nikachukua, kumbe kuna mmoja katika wale tulionao ameipenda, anauliza haipo. Akaiangalia naipeleka kule. Baada ya kuipeleka kule unamkuta anaambia hizi t-shirt sio nzuri. Hii hapa nani? Wewe anaambia hii, kumbe ndio anayoitaka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unafiki ni mkubwa. Anachokisema moyoni sivyo alivyo. Kwa hiyo baadaye nafikiri hata wewe mwenyewe unafahamu. Window shop huwa mwendagi nyinyi. Mnaenda ukiona kitu fulani umeona umekipenda sana, au usichukue hiki, usichukue hiki, usichukue hiki. Sio kizuri kizuri. Unaona mnaondoka, mnaondoka. Alafu unamkuta ghafla mwenzako amerudi kakinyanyua kile. Alafu akishakinyanyua amekificha. Baada ya kukificha mmesafiri safari ndefu mpaka unajua hakuna mtu muongo ni msahaulifu. Yaani muongo, sifa ya muongo ni msahaulifu. Sasa ametembea kama lisaa nzima. Baadaye ameshadanganya, ameshasahau kwamba unaona analitoa lile wewe. Unamtazama, unamuona mate anamkauka kuanzia kooni. Nazungumza kuna baraka zingine hutabarikiwa mpaka umeachana naye. Sasa kunaweza kutokea wakati mwingine shida ikatokea kama njaa, waachane mahali pale, kuna kitu Mungu anataka kuongea naye. Angeliweza kuongea naye kule aliko, lakini tunamwona ameenda Gerari. Alipofika Gerari anamwambia usiende. Hakuongelea kule Gerari, ndio ameongelea usiende Misri, nitakubariki. Mungu akubariki mwaka huu. Mungu atembee kwenye baraka za afya yako. Mungu atembee kwenye baraka za uzao wako. Mungu atembee kwenye kila unachotia mikono kufanya, atembee. Bwana kutendee mema. Bwana ni Mungu akubariki. Akitaka kubariki, ukianza kuona umeanza kuwa makini kusikiliza maagizo, maelekezo na sauti Mungu anayekupa, jua baraka zinakuja. Ukihubiriwa unashika, unatenda. Jua mlango wa 28 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ikiwa itakuwa mtakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu, kwa nini? Kwa bidii na kufanya na kutenda. Anasema anaziamuru baraka zinakuja. Mwambie Mungu azibue sikio la rohoni. Sikio la rohoni limekuwa na nta. Sikio la rohoni sijui umewekaje. Sikio la rohoni, hilo sikio. Nikizungumza leo siku, masikio yote tunafahamu. Haya masikio tunayafahamu. Siku hizi masikio tunaweka ma earphone. Nakuta vijana wameweka likubwa mpaka hapa. Siku hizi wametuletea na vya kisasa vile ambavyo kana kuwapa hakana nyaya. Unaona huyo? Unaongea hasikii. Unaambia bwana mahesabu, hebu kuna gari, kuna gari. Unaona kutulia macho tu. Ana Bluetooth linarusha. Sasa ondoa ma Bluetooth ya masikioni. Mungu anataka akaseme na wewe. Ma earphone yako humu. Yaani tuko hivi hapa hivi, wengine tayari hatunao hapa. Hivi sasa hivi wengine wanakunja nguo. Sasa hivi hapo kuna wengine wana watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu anasema mwaka huu anataka wakusikilize. Msikilize Mungu anasema nini. Na nataka nikwambie uwe makini.
Kila tutakapokutanika kwenye ibada mwaka huu, hakuna siku ambayo hatasema na wewe. Wengine watasema na wewe kwa njia anapofungua tu. Unamkuta mtu anafungua, wakati anafungua anasukumwa aseme kitu, au anasukumwa aanze wimbo. Kumbe ule wimbo ndio kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Tumemwambia Mungu mwaka huu aseme na wewe. Nimemwambia Mungu aseme na mimi. Biblia inasema alipokuwa kule Gerari akamwambia, nitafanyaje? Nitakubariki. Na wewe ninajua tumeshafika tuko mwezi wa pili, tuite ndio Gerari yetu. Mungu anakwenda kukubariki. Biblia inasema akafika kwa Abimeleki, akapata kupanda kipimo kimoja kikatoa vipimo 100. Yaani alikuwa ni baraka za ajabu sana. Yaani kila alichokifanya Bwana akambariki, Bwana akambariki. Kuna kitu cha ajabu Mungu alikifanya wakati Mungu akikubariki ni wa ajabu. Kabla ya Mungu kukubariki wewe ni wa kawaida sana. Kabla ya Mungu kumbariki Isaka, anawaogopa watu wa Gerari. Ni kweli sio kweli? Mpaka anasema uongo kwa ajili ya mke wake. Anawaogopa watu wa Gerari. Lakini baada ya Mungu kumbariki, watu wa Gerari wanaanza kumwogopa. Biblia inamwambia Abimeleki akamwambia, njoo, ondoka, wewe umekuwa tishio kwetu. Ondoka urudi, ondoka urudi, ondoka, umekuwa tishio kwetu. Watumishi wa Mungu, mwaka huu Bwana ulichokiogopa kikuogope. Kilichokuwa tishio kitishike. Kilichokuwa ni dharau kwako kibadilike, kwamba tulimdharauje mtu mkuu namna hii. Maandiko yanasema ondoka, ondoka, ondoka. Na maandiko yanasema Ibrahim na Isaka anajua sauti ya Mungu, kwamba Bwana aliniambia niwepo na Bwana amesema na watu hawa nifanyaje? Niondoke. Mungu akubariki. Mungu akufanye kuwa mafanikio. Mungu akuvike vazi jipya. Mungu badala ya magunia, Mungu akupatie taji ya maua. Badala ya dharau, Mungu akufanyie kitu chema. Maandiko yanasema wakamhusudu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mwaka huu Mungu anakubariki, lakini jiandae na kuhusudiwa pia. Jiandae, sio kila baraka itakuja kila mtu atakupokea. Kuna baadhi ya watu watakuanzishia shutuma nzito. Kuna baadhi ya watu wataanzisha chuki. Kuna watu watafanya kila linalowezekana. Lakini nina habari njema, anasema nitakubariki. Mungu akubariki. Tusimame.